Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tupo katika usiku wa waungwana wanaojielewa. Leo ndio ule usiku wa waungwana wanaojielewa na jambo limeanza. Kama unavyoona waumini wa Kiislamu wamejitokeza wengi, waungwana wamejitokeza hapa, lakini pia sisi kama waungwana usiku wetu basi tunaenda kwa uungwana zaidi. Mimi nataka tuongee na baadhi ya watu waumini ambao wamehudhuria ili kuweza kujua mawili matatu nini ambacho wanazungumza katika usiku huu wa waungwana. Twende pamoja ili tuwe bora kabisa. Inshallah mimi nakuendea kwa shekhe mmoja mmoja. Tunazidi kuzungumza na Waislamu ambao wamejitokeza maeneo haya ya uwanja wa Swiratwa Mustaqima. Bado tunazidi kuzungumza na watu bana, naenda kuzungumza na shekhe. Asalamu alaykum mwalimu.
Waalaikum salam.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Kheri.
Nashukuru.
Sawa sawa. Leo tumeweza kufika katika usiku wa ungwana. Labda unatokea chuo gani?
Zamzam.
Zamzam. Sawa sawa. Unajisikiaje sasa kualikwa katika jambo kubwa kama hili ambalo tunasema kwamba usiku wa uungwana?
Nashukuru Mungu na najisikia furaha sana kwa madhazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni mara ya kwanza Zamzam kufika katika uwanja huu?
Hii sio mara ya kwanza kufika katika uwanja huu.
Labda mabadiliko ya msimu ambao mlikuwa mkija na msimu huu, mabadiliko umeona wapi?
Mabadiliko yamekuwa makubwa sana tu na nashukuru Mungu, Allah azidishie.
Nikushukuru mwalimu.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, sisi bado tunazidi kuzungumza na Waislamu ambao wamejitokeza hapa. Bana, nipo na katibu, hatibu, mimi ndugu yangu kabisa. Asalamu alaykum mwalimu.
Alaikum salam.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Kheri.
Heri.
Naona mwamba umevuka bahari.
Ndio.
Sawa sawa. Bana, usiku wa waungwana unauzungumziaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama katika viwanja hivi, lakini kubwa ni kwamba burudani zipo kuanzia jana mpaka leo.
Ndio.
Ama kweli usiku wa waungwana ni waungwana kweli.
Katibu, hii sio mara ya kwanza kuweza kufika katika kiwanja hiki. Hebu tupe mabadiliko ya msimu ambayo iliyopita na msimu huu.
Mabadiliko ni mengi kwa sababu watu wenye kujielewa kila wanapopiga hatua nyingine wanakuja na vitu vingine tofauti. Kwa hivyo unaweza kuona hata maandalizi ya mwaka huu tofauti na mwaka jana. Jukwaa, matenti na ratiba kwa ujumla zimekwenda vizuri tofauti na miaka yote.
Tunarudi Dar es Salaam takrima, tunaenda kujiandaa na aina gani?
Watu watarajie mazuri na makubwa zaidi ya mwaka jana.
Nikushukuru ndugu yangu.
Asante.
Bana, mpenzi mtazamaji, bado tunazidi kuzungumza na waumini hasa waliofika maeneo haya. Nilikuwa nikizungumza na ndugu yangu kabisa katibu kutoka pale Takrima Madrasa toka Dar es Salaam. Mimi bado nazidi kuzungumza. Sasa hivi tunamkamata ndugu yetu kabisa. Shekhe, mbona umepoa kabla bado ya kumswalia kiongozi wa umma? Asalamu alaykum.
Alaykum salaam wa rahmatullahi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Afya?
Njema ya.
Naona jambo limekuwa la ungwana zaidi.
Naam, limekuwa la ungwana zaidi.
Embu mimi nataka nijue utofauti wa neno waungwana na wenye busara. Utofauti uko wapi?
Waungwana na kuwa na hekima zaidi. Na wenye busara, yani halikupishana sana neno hilo kati ya waungwana na wenye busara.
Kwa hiyo mtu akisema usiku wa waungwana, usiku wa hekima, usiku wa busara bado yuko sahihi.
Sahihi sawa sawa.
Nikushukuru mwalimu.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, bana, jambo limekuwa adhimu kabisa. Kama unavyoona hali ya hewa pia imekuwa mzuri na watu bado tuna hamasa ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado tunataka tujue nini ambacho Waislamu wanazungumza. Sasa hivi naenda kwa mwalimu mkubwa kabisa. Twende pamoja ili uweze kujipatia yale yote ambayo yaliyokuwa bora kabisa. Kikubwa subscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Maana leo ndio ule usiku wa waungwana wenye kujielewa na tupo kwa ajili ya kuweza kukupa kile ambacho kilichokuwa bora kabisa. Kama unavyoona Waislamu ni wengi ambao wamejitokeza katika swala zima la kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nipo na miamba ya miambani. Ukiambiwa miamba basi miongoni mwao miamba ya miambani nipo hapo. Kwanza nazungumza. Unikatai mwalimu. Asalamu alaikum.
Salamu warahmatullah.
Kwema.
Alhamdulillah.
Umevuka bahari kwa ajili ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una lipi ambalo la kutuambia?
Tumswalie sana Mtume na tufanye mambo mazuri. Na pia tujitahidi sana kuswali. Yeah.
Ni hivyo tu mwalimu. Unaonaje kwanza usiku wa ungwana?
Alhamdulillah, mambo mazuri.
Mambo mazuri Tutegemee nini sasa kutoka kwako?
sana.
Kwa sababu najua balaa ambalo jana umelifanya, wengi wa Wazanzibari wanategemea kuona balaa ambalo umelianzisha jana hitimisho wake liwe leo.
Inshallah taala kazi itaonekana. Tafanya kazi kubwa.
Sawa sawa bana, nipo na mudiru Abdulaziz Ngupepe. Asalamu alaykum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri.
Alhamdulillah.
Kwanza umependeza na uzi mkubwa kabisa.
Asante.
Huu uzi sijawahi kuona mwalimu.
Hapana, huu bwana unapatikana, hamna tabu. Takrima hii ndio kawaida yetu.
Au uzi wa waungwana.
Kama kawaida. Usiku wenyewe si unatafsiri maneno. Naona juu huko kuna waungwana wamenipendezesha siratal mustaqima.
Sawa sawa. Mwalimu, Takrima takriban siku ya jana pia tulikuwepo hapa. Kuanzia makaribisho mpaka sasa. Unazungumziaje sasa nyinyi ikiwa kama Takrima mmekuja kwa ndugu zenu? Unazungumzia vipi ujinsi ambavyo leo usiku wa waungwana unaendana na nini?
Alhamdulillah, tunashukuru kwanza shughuli yetu jana tulianza vizuri. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumefanya kile ambacho tulikusudia kufanya toka tulikotoka. Tulisema usiku wa waungwana tutakuja kuonyesha waungwana wanafanya shughuli kwa namna gani. Kwa hiyo jana tumeonyesha kwa asilimia 30, tuna 70 ambazo tuna 50 tunakamilisha leo na ilobaki 20 tunamalizia kwenye maagano. Kwa hiyo tarajieni mazuri, yani kuna jambo kubwa la surprise ambalo limeandaliwa kwa ajili ya waungwana. Inshallah leo hii watu wawe macho.
Mwalimu, katika comment ambazo tumepata na Wazanzibari wanatamani ile kasida ya jana ya kwanza ingepigwa leo.
Jua la leo likipita la kesho ajuaye manane. Inshallah tutaangalia, lakini tuna vitu vizuri zaidi ya kile. Kwa hiyo tutawaangalia namna gani ombi lao tuwajibu, lakini watarajie leo kuna kitu kizuri zaidi ya kile. Kwa hiyo wasiwe na shaka, Takrima ni chuo cha elimu ya fani hizi. Kwa hiyo watapata burudani kubwa sana. Wawe na amani, watulie, wasubiri burudani na wahudhurie katika majambo inshallah.
Nikushukuru mwalimu.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Swiratu Online TV, tulikuwa tukizungumza na mudiru wa Takrima kutoka pale Dar es Salaam. Niseme tuendelea kuwa nasi Swiratu Online TV, subscribe, like, comment na kushare Swiratu Online TV. Kila update ambazo zinatoka, wewe bonyeza hapo neno subscribe ili ujipatie notification bora ambazo zinatoka hapa hapa Swiratu Online TV. Langu jina ni Ramadhani, lakini pia nyuma ya kamera ni director Aji. Bado tunaendelea kujua mawili matatu kutoka kwa Waislamu wenzetu ambao wamefika katika sehemu hii. Mimi nakupeleka kwa wanasema wenyewe, sehemu yoyote ambayo ipo usipokuta wazee basi hiyo sehemu hakuna busara. Sisi tunazungumza na wazee, tunasema kwamba sehemu yoyote isipokuwa na wazee basi hakuna busara. Asalamu alaykum mwalimu. Inshallah tunazungumza kidogo. Mwalimu. Bana ndo wazee wenyewe sasa. Asalamu alaykum.
Asalamu alaykum wabarakatuh.
Khairi.
Safi sana.
Salama kabisa.
Naam, tabara.
Sawa sawa. Tumefika katika usiku wa ungwana, hasa katika swala la kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una lipi ambalo la kuambia Waislamu katika usiku huu, lakini pia maendeleo ya Mtume Muhammad, nini tufanye zaidi?
Kwangu mimi maoni yangu kwamba tujitahidi ni kuchuka kuna taratibu ambazo mwenye Mtume ametuachia zaidi, na tukiweka mambo ambayo hayafai kuna kuhadhara zetu hizi zaidi, tusipetuke mipaka tukafika pale tukafanya mambo ambayo si utamaduni wa dini yetu, na tukawa tuna masuala ya kuigega kuna mambo mengine itakuwa haifaidi kuna dini yetu kirasmini. Na nasaha zangu kwa ujumla kwamba tujitahidi ni kusoma kwa sana, tuwahimize vijana kuna masuala ya dini yetu, kwa sababu bila kusoma basi hapana maendeleo mema kuna kwa dini yetu kwa ujumla.
Sawa. Mwalimu, kitu gani ambacho unatamani kuwaambia wanazuoni hasa wanachuo, wana madrasa, hasa katika maulidi kama hivi? Kitu gani ambacho unakuwa unakerwa nacho ili tuweze kujifunza?
Kiufupi, mpaka sasa kwa maulidi ambayo nimehudhuria kuna hadhara hizi, basi kila kitu kinaenda kiutaratibu uliokuwa mzuri, hamna masuala kupetuka mpaka ambapo hayahusu kuna kwa maadili yetu ya dini, kila kitu kiko vizuri. Mwenyezi Mungu ajalie asimamie zaidi na wape nguvu katika swala hili, kila mwaka waendelee kutekeleza, tena wawe na umoja katika kutekeleza swala lao hili kwa pamoja.
Sawa sawa, nikushukuru.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji.